Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Makocha Bakari Shime kutoka timu ya JKT Tanzania na Zuberi Katwila kutoka timu ya Mtibwa Sugar wameongezewa katika benchi la timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 23 Ngorongoro Heroes. Akizungumza na waandishi wa habari, kocha msaidizi Taifa Stars Hemed Morocco ametaja kikosi kamili. Ngorongoro Heroes inajiandaa na mchezo wa awali wa kusaka kufuzu kwa AFCON chini ya umri wa miaka 23 nchini Misri dhidi ya Burundi, mechi ya kwanza itakayopigwa Novemba 14 mwaka 2018 jijini Bujumbura na kurudiana nchini Novemba 20 mwaka 2018. Mshindi wa mchezo huo atacheza dhidi ya Kongo katika raundi ya pili kati ya Machi 18 hadi 26 mwaka 2019 kabla ya kuivaa mshindi kati ya Zambia, Malawi na Botswana, mechi itakayofanyika June 3 hadi 11 mwaka 2019 na mshindi kupata tiketi ya kucheza fainali hizo za Misri mwakani.
Hapo yako mambo mengine mawili ukiondoa hayo ya timu ya taifa, ambayo moja inahusiana na mashindano ya Afrika ama fainali za Afrika kwa wanawake, kwa maana ya AFCON ya wanawake ambayo inafanyika ama itafanyika pale nchini Ghana, ambapo mwamuzi wa kutokea Tanzania Jonesia Rukyaa amechaguliwa kuwa mwamuzi wa katikati katika mashindano hayo, na ni Mtanzania pekee ambaye ameweza kuchaguliwa kuchezesha fainali hizo za Afrika kwa wanawake ambazo zinafanyika pale nchini Ghana. Kuna jumla ya waamuzi 13 wa katikati na waamuzi 12 wasaidizi, kwa maana kwamba miongoni mwa hao 13 basi Mtanzania ndio yuko Rukia. Na fainali hizo zitatumika pia kama sehemu ya kufuzu ama kupata wale wawakilishi wa Afrika katika mashindano ama fainali za kombe la dunia ambazo zitafanyika mwakani kule nchini Ufaransa. Kwa hiyo utaona ni aina gani ya mashindano pia ambayo Mtanzania huyu anakwenda kuchezesha. Ni nafasi ambazo kusema kweli Watanzania ni lazima tuendelee kujivunia kuona Watanzania wanaweza kupata nafasi kama hizo. Jambo lingine la pili ni kuhusiana na uwakala wa wachezaji, ambapo tayari Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limeanza kutoa fomu kwa ajili ya wale wanaotaka kuwa mawakala wa wachezaji. Tunafahamu kwamba taratibu zilibadilika za namna ya kupata mawakala, kwa hiyo utaratibu huo sasa ndio tunaanza kuutumia na tayari fomu zinaanza kutolewa, na fomu hizo zinapatikana kwenye ofisi za TFF ama ukiingia kwenye tovuti ya TFF utakutana na fomu iko pale ambayo unaweza kuidownload na kisha ukajaza vile vinavyotakiwa ndani yake. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaifanya fomu hiyo kuweza kukamilika ni pamoja na ripoti ya Interpol. Ripoti ya Interpol maana yake ni kwamba inasaidia kuweza kubaini masuala mbalimbali ya kuhusiana na mhusika huyo ambaye atakuwa amejaza fomu. Lakini kitu kingine ni ada ambayo inatakiwa. Ada ya uwakala ni $2,000 ambayo inaifanya leseni yako ya uwakala kuwa miaka miwili, na baada ya kuisha miaka miwili maana yake ni kwamba utakuwa unairenew ama unaiongezea muda wa mwaka mmoja mwaka mmoja, ambako kila unapoirenew utakuwa unalipia kiasi cha $500. Kwa hiyo mwanzoni ni $2,000, lakini ukianza kurenew maana yake ni $500 kwa mwaka. Na mwisho wa maombi itakuwa ni Disemba 30 ya mwaka huu wa 2018. Kwa hiyo wale wote ambao wana nia ya dhati ya kuweza kuwa mawakala, basi nafasi ndio hii, na mwisho ni Desemba 30 ya mwaka huu 2018.
Wachezaji karibu 38 ambao tutaenda katika category tofauti. Tutakuwa tunajaribu kupunguza kila ambapo muda utakuwa unaendelea mpaka tutapata wachezaji nafikiri 25 ambao tayari katika kikosi hicho kwa ajili ya kushindana au kwa ajili ya kucheza mechi hizo. Tuna magolikipa wanne: Matacha Manta Prison, Ramadhan Kabwili Yanga Africa, Ali Salim Simba, Abitwalib Mshedi, Mtibwa. Defenders, right back na Ayub Mohamed, Ndanda, Godfrey Paul, Young Africans, Kenneth Godfrey, Mbeya City, Kibwana Shomari, Mtibwa. Left back Amos Abel, Mbao, Nico Kabadi, Mtibwa, Mohamed Abdallah, Singida, Hes Masudi, Alliance. Central back na Ali Ali, KCM, KMC, Bernard Nondo, Bakari Nondo, Coastal Union, Abdallah Shaibu, Young Africans, Dickson Job, Mtibwa, Ali Msengi, KMC, Ibrahim Amadi, Malindi FC, Zanzibar. Central midfield kuna Awad Salum, African Lion, Cleophas Antoni, Tanzania Prison, Baraka Gamba, Ndanda, Adolf Mtasingwa, Iceland, Vital Mayanga, Ndanda, Hussein Kasanga, Mbao, Kelvin Nashon, JKT na Mustafa Muhsin, Zimamoto, Zanzibar. Winga midfield tuna Salum Kihimbwa, Mtibwa, Ismail Aidan, Mtibwa, Geoffrey Mwashuya, Singida United, Isa Abushi, Coastal Union, Cliff Anthony, KMC, Hassan Salim Kabunda, KMC, Atanas Mdamu, Singida United. Na ataki za strikers na Kevin Sabato, Mtibwa, Adam Salamba, Simba, Elisha Ambokile, Mbeya City, Baraka Yusuf, Azam, Habib Kiombo, Singida United na Super Julio, Portuguese. Kwa hivyo nafikiri hao ndio wachezaji ambao tumejaribu kuselect kwa wachezaji ambao under 23. Tutaanza nao kama ambavyo nilielezea mwanzo, watakuwa 38, lakini kila time tukienda tutazidi kuelekea mpaka tutapata idadi kamili ambao tutacheza katika mechi mbili hizi. Nafikiri nimemaliza.